28.
Mstari mwingine ni Warumi 3:28.
The Bible says, "For we hold that
Biblia inasema, basi twaona
one is justified by faith apart from works of the law."
ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
I'm going to repeat.
Naenda kurudia.
For we hold that one is justified by faith apart from works of the law.
Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
So what does this verse speaks about?
Je, huu mstari unaongelea nini?
It also speaks the same thing as the other verse.
Unaongelea kitu kile kile kama mstari uliopita,
That we are saved, we are justified by faith
kwamba tunaokolewa kwa imani
apart from works of the law.
pasipo matendo ya sheria.
So now let me tell you a little bit about the works of the law.
Ngoja nikwambie kidogo kuhusu matendo ya sheria.
The works of the law are those works that you do
Matendo ya sheria ni yale matendo ambayo unayafanya
so that you can be justified.
ili uweze kuhesabiwa haki.
The works of the law are those works that you do that you can be justified.
Matendo ya sheria ni yale matendo ambayo unafanya ili uweze kuhesabiwa haki.
But there are other two works in the Bible.
Lakini kuna matendo mengine mawili kwenye Biblia.
There are those good works out of conscience,
Kuna yale matendo mema, yale matendo mema kupitia dhamira,
and there are those good works
na kuna yale matendo mema
that are produced by faith.
yanayotokana na imani.
So when you see the good works in the Bible,
Unapoona matendo mema kwenye Biblia,
you must ask yourself if they are which type of good works are they?
inabidi ujiulize, je, ni aina gani ya matendo mema?
Are they the good works which comes out of the law?
Je, ni matendo mema yanayotokana na sheria?
And you know them if you want to do those good deeds
Na utayajua pale ambapo unataka kufanya yale matendo mema
so that you can be justified.
ili uweze kuhesabiwa haki.
But there are those good works
Lakini kuna yale matendo mema
that are produced out of faith,
yanayotokana na imani ambayo unayafanya kwa sababu unamwamini Mungu.
that you do them because you believe in God. And there are other good works that you do out of your conscience.
Na kuna yale matendo mema unayofanya kupitia dhamira yako tu.
And those good works that are from the conscience
Na haya matendo mema kupitia dhamira
are those from anybody who is born again or not born again. Most of us are controlled by those.
ni ya mtu yeyote ambaye ameokoka au ambaye hajaokoka, inaweza ikampata.
So we know
Kwa hiyo tunajua
it is not right to kill someone,
sio sahihi kumuua mtu.
whether you are Jews,
Wewe Myahudi, wewe umeokoka au hujaokoka, au wa dini yoyote nyingine, au hauna dini yoyote nyingine, hiyo ni kupitia dhamira yako.
whether you are born again, whether you are not born again, or of any other religion, or you don't have any other religion. So that is out of your conscience. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the other verse that we want to read us to this morning is Romans 4:5.
Kitu kingine, mstari mwingine tunataka kusoma ni Warumi 4:5.
And the Bible says, "And to the one who does not work,
Biblia inasema, lakini kwa mtu asiyefanya kazi,
but believes in him who justifies the ungodly,
bali anamwamini yeye ambaye anamhesabia haki asiyekuwa mtauwa,
his faith is counted as righteousness."
imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
Let us read again.
Tusome tena.
And to the one who does not work,
Lakini kwa mtu asiyefanya kazi,
but believes in him who justifies the ungodly,
bali anamwamini yeye ambaye amhesabia haki asiyekuwa mtauwa,
his faith is counted as righteousness.
imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
So if you are not trying to do anything to be justified,
Kama haujaribu kufanya chochote ili uhesabiwe haki,
but you believe the one who justifies you,
lakini unamwamini yule anayetoa haki,
then you are counted as righteousness.
basi unahesabiwa kama mwenye haki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we getting it? That's the third scripture I'm giving you.
Tunaelewa? Huo ni mstari wa tatu na hapa.
Let's read the books of Acts
Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 16:31.
16:31. And the Bible says, "And they said, believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household."
Biblia inasema, wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household.
Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
It means You are born again only by believing in Jesus.
Inamaanisha Unaokoka kwa kumwamini Yesu tu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You are not born again by believing in Jesus and doing the good deeds.
Hauokoki kwa kumwamini Yesu na kutenda matendo mema.
You are not born again by believing in Jesus and starting doing the good deeds.
Hauokoki kwa kumwamini Yesu na kuanza kufanya matendo mema.
You are not born again by believing Jesus and stop lying.
Hauokolewi kwa kumwamini Yesu na kuacha kudanganya.
You are being born again by believing Jesus only.
Unaokoka kwa kumwamini Yesu tu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And this is the foundation of our Christianity.
Na huu ndio msingi wa Ukristo wetu.
It is only in Christianity that we are saved,
Ni kwenye Ukristo peke yake ambapo tunaokolewa kwa kumwamini Yesu peke yake.
by believing Jesus only. All other religions, their theories of salvation,
Dini zingine zote wana misingi yao ya wokovu, ya kuokolewa, ambayo ina mizizi
which is rooted in doing good deeds.
kwenye kutenda matendo mema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So if you believe that you are born again by your actions, then you are not a Christian.
Kwa hiyo ukiamini kwamba umeokoka kwa matendo yako, basi wewe sio Mkristo.
Then you don't believe in the salvation of the Bible.
Basi hauamini katika wokovu wa Biblia.
So we must put this in place,
Kwa hiyo inabidi tuweke katika nafasi yake kwamba tunazaliwa mara ya pili kwa neema kupitia imani tu.
that we are born again by grace through faith only. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There are other verses. I let this we read.
Kuna mstari mwingine tusome.
Galatians 2:16.
Wagalatia 2:16.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
It says, I'm going to read and then my interpreter is going to read in Swahili. Yet we know that a person is not justified by works of the law, but through faith in Jesus Christ. So we also have believed in Christ Jesus in order to be justified by faith in Christ and not by works of the law, because by works of the law no one will be justified.
Tutasoma Wagalatia 2 mstari wa 16. Hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So we are justified
Kwa hiyo tunahesabiwa haki
by believing in Jesus only.
kwa kumwamini Yesu tu.
And how do you believe?
Na je, unaaminije?
You can read Romans 10, verse 9 and 10.
Unaweza ukasoma Warumi 10 mstari wa 9 na 10.
You believe that Jesus was dead and resurrected
Unaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka kupitia Mungu,
by God, and that you confess
na unakiri
that Jesus is your Lord.
kwamba Yesu ni Bwana wako, Yesu ni mkuu wako,
Jesus is your master. Jesus is your owner.
Yesu ni mmiliki wako.
By doing those two things, you are born again.
Kwa kufanya hivyo vitu viwili, wewe umezaliwa mara ya pili, unaokolewa, unahesabiwa haki.
You are saved. You are justified. There is no condemnation in your spirit.
Hakuna tena kukandamizwa kwenye roho yako,
There is no, you are not one, you are a child of God.
unakuwa mwana wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You can also read Ephesians 1:13.
Unaweza ukasoma pia Waefeso 1:13.
And the Bible says, in him you also, when you heard the word of truth, the gospel of your salvation, and believed in him, we were sealed with the promised Holy Spirit.
Biblia inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
So here the Bible says, when you hear about Jesus and you believe him and you confess that is your Lord, you are born again, and the Holy Spirit is stamped you, is seal you,
Hapa Biblia inasema unaposikia kuhusu Yesu na ukimwamini yeye na ukakiri kwamba yeye ni Bwana wako, unazaliwa tena na Roho Mtakatifu anakupiga muhuri kwamba wewe ni wa kwake.
that you are his. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the salvation is completed
Kwa hiyo wokovu unakamilika pale unapoamini na pale unapokiri.
when you believe and when you confess. The good deeds, they are not part of you being justified.
Matendo mema hayako katika sehemu ya wewe kuhesabiwa haki.
And if you make the good deeds part of you being justified,
Na kama ukifanya matendo mema kuwa sehemu ya wewe kuhesabiwa haki,
and if you let others to make good deeds to be part of their salvation,
na ukiacha watu wengine wafanye matendo mema kuwa sehemu ya kuhesabiwa haki kwao, Basi wewe unahubiri injili ya uongo.
then you are preaching the false Are you with me?
Tuko pamoja?
A false gospel is saying that Jesus is not the Lord.
Injili ya uongo,
The false gospel can also be that we are justified
lakini injili ya uongo inaweza ikawa kwamba sisi tunahesabiwa haki
by faith and by good deeds.
kwa imani na kwa matendo mema.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And this was the subject in the books of Galatians.
Na hii ndio ilikuwa somo katika kitabu cha Wagalatia.
If you read the book of Galatians,
Ukisoma kitabu cha Wagalatia
chapter 1, if I'm not mistaken,
sura ya kwanza kama sijakosea,
from verse 6 to 9.
mstari wa 6 mpaka wa 9.
Galatians 1,
Wagalatia 1
verse 6 to 9.
mstari wa 6 mpaka wa 9.
Because
Nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Mstari wa 8. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Mstari wa 9. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yeyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
I am astonished that you are so quickly deserting the one who called you to live in the grace of God and are turning to a different gospel. So if we leave the gospel of God,
Kwa hiyo kama tunaishi tukiacha neema ya injili ya Kristo,
then the Bible says we are turning to a different gospel,
na Biblia inasema hivi, tunageukia injili ya namna nyingine
which is really no gospel at all.
ambayo sio injili kabisa.
So if we put our salvation in our deeds,
Kwa kama tukiweka wokovu wetu kwenye matendo yetu mema,
then the Bible says it is not gospel at all.
basi Biblia inasema hiyo sio injili kabisa.
Evidently, some people are throwing you into confusion and are trying to pervert the gospel of Christ. But even if we or an angel from heaven should preach a gospel other than the one we preached to you, let them under God's curse. Let them be under God's curse.
Wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kuigeuza injili ya Kristo. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
So if a person is preaching a gospel that is not a gospel,
Kama mtu anahubiri injili ambayo sio injili,
that is the gospel that you are justified by your own deeds,
ambayo kwamba unahesabiwa haki kwa matendo yako mema,
then that person is accursed.
basi huyo mtu amelaaniwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It goes on saying in the verse 9, if anybody is preaching to you a gospel other than what you accepted, let them be under God's curse.
Inaendelea kusema mstari wa 9, mtu yoyote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe.
So we preachers, and we the evangelists, we are the congregation that works the ministry of Lord.
Kwa hiyo sisi wahubiri, sisi wainjilisti, sisi ni kusanyiko ambalo tunatenda huduma ya Mungu.
We must be very careful not to tell people that they should be doing the good deeds
Tunatakiwa tuwe makini sana, tusiwaambie watu kwamba wanatakiwa wafanye matendo mema
so that they can be saved.
ili waokolewe, kwa sababu tukisema hivyo sisi tuko chini ya laana ya Mungu.
Because if we say so, we are under the God's curse. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So what gospel should we preach?
Sasa ni injili gani ambayo tunatakiwa tuihubiri?
That we are justified by grace
Kwamba tumeokolewa kwa neema, tunahesabiwa haki kwa neema
through faith.
kupitia imani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I've answered two questions.
Nimejibu maswali mawili.
The first question is,
Swali la kwanza ni
is salvation by faith alone
je, wokovu ni kupitia imani peke yake
or by faith plus deeds?
au ni kupitia imani na matendo mema?
And I've answered the second question,
Na nimejibu swali la pili
that the false gospel
kwamba injili ya uongo ni kusema
is to say that either we are not saved by faith
kwamba labda hatujaokolewa kwa imani au tumeokolewa kwa imani ukijumlisha na matendo mema.
or we are saved by faith plus good deeds.